الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسول الله. اعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Waislamu, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunipa fursa hii ya kipekee ya kukuhusieni nami kuihusia nafsi yangu masala ya kumcha Allah. Na kwa mara nyingine tena baada ya kimya cha miezi kadhaa kuiacha mimbari hii tukufu, leo la zilna ahya, tumerudi tena tukiwa ndani ya khutba ya Ijumaa. Ninayo mawili ya kukuhusieni Waislamu. Nilikuwa na fikra ya kuzungumzia hasad. Hii ndio ilikuwa fikra yangu, nizungumzie hasad, na si kwamba nimeagizwa, nimetumwa, lakini haya imekuwa ni amradhul umma, ni magonjwa. Kuna amradhil qulub, magonjwa ya nyoyo, na nyoyo zitakiwa zipate dawa. Miongoni mwa magonjwa yake shahana walbughdha walhiqdi walhasad wa harumajar. Magonjwa ya nyoyo ni chuki, kukatana, kupeana migongo, kuhusudiana, kuchukiana, kudhaniana. Haya ni maradhi, na Mwenyezi Mungu aniepushe nisiwe miongoni mwa wale ambao Wanawadhania wenzi wao wana maradhi hayo, yeye hana. Nia yangu ni nzuri, nataka tuseme tupate kutengeza, kwa sababu sisi ndo binadamu, na Mtume asema kullu bani adama khata, kila binadamu ni mkosa. Tena ilivyokuja kwa neno la khata, khata katika lugha ya Kiarabu ni kitu kinaitwa tikraran wa mikrara, ni kitu kukosa na kurudia, ukakosa ukakosa ukarudia tena. Lakini kuna wabora wa kukosea. Kwa hiyo binadamu ni kukosa, lazima tukosee, na hata Allah kututia mori kwamba ni ubinadamu, akasema ya raiti mngekuwa hamnikosei mnafanya mema tu, basi ningekuweni nyote, nikawaleta waja wangu wazuri wanaonikosea kisha wananiomba msamaha. Ndio maana hichi kitu cha msamaha alikiweka siku ya kuumbwa mbingu na ardhi. Khalaqa baba tauba, alitengeza mlango wa toba, umeelekea siri ya upana wake. Hapo mimi na wewe bado hatujaumbwa, kwa hiyo lazima kuna makosa, na ukikosa usikate tamaa. Qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie wale waja wangu waliofanya fujo kwa nafsi zao. Kufanya israfu ni kutumia kitu bila ya haja, jicho ukalipeleka ambapo hukuruhusiwa, hiyo ni israfu. Mikono ukaikamatisha kisichostahiki, hiyo ni israfu. Sasa hawa watu wasikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe yote, anasamehe na mengi, wa ya'fu an kathir. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa, kuteleza ni ubinadamu. Hata mitume wakikosa, lakini wao ni maasumin, wakisamehewa au zile dhambi zao haziandikwi. Nabii Musa kaua mtu, mimi na wewe hatujafikia huko, mimi na wewe bado hatujafikia. Inatokea mambo kama haya. Kwa hiyo binadamu ni kukosa, lakini mbora wa kukosa tawabin ni yule anayerudi kwa Mwenyezi Mungu baada ya kukosa, ndugu yangu Muislamu. Na unaweza ukakosa ukapata cheo baada ya kutubia yale madhambi yako. Sasa hii ya hasad, hebu tuiweke hakiba, tuzungumzie aya katika Suratu Hujurat. Mwenyezi Mungu anatahadharisha dhanna. Aya zenyewe zilianza ya ayyuhalladhina amanu. Hizi ya ayyuhalladhina amanu ni nyingi, zinazidi 80 ndani ya Qur'ani. Ukizihesabu hazina mipaka. Sasa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fasiqun fatabayyanu, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan. Kwa hiyo hazina mpaka hizo. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasul. Na nyingine ndio hii ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Sasa wataalamu wanasema ukiona imekuja kwa mwito huo, imma amrun fihi khairun yurshadu ilayhi, kuna kipenga kimepigwa kwa waumini tu peke yao, na huu ni mwito wa kimapenzi. Mara nyingi Mungu anatuvuta masikio tukae sawa, kama anatunong'oneza, enyi waumini, ndio sisi hapa Kizara ya Rabbi tunakusikiliza. Au kuna jambo la hatari linaonywa tuepuke, yani Mungu hayupo tayari sisi tuharibikiwe. Sasa hapa kuna ishara tu hamra, kuna indicator imewaka taa nyekundu ya hatari, usivuke. Kuna mafundisho katika hii aya, asema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, enyi waumini jiepusheni sana na wingi wa dhana mbaya kwa wenzenu. Kudhaniana tujiepushe, inna ba'dha dhanni ithmun, baadhi ya dhana wallahi ni dhambi. Utamchukia mtu bure kwa ajili umemdhania, utamhisi ni mzinifu, utampachika kila fikra mbaya, unapata madhambi makubwa sana. Wewe unaweza ukafikiria tu mtu anakudhania vile ambavyo sivyo, utajisikiaje? Umewekwa msikitini, Watu wamekuamini, yule anakula sadaka za msikitini alafu huli hata shilingi. Hasa hasa hawa wasimamizi na wazee na maimamu yanawakuta sana, na wengi wanakimbia sehemu kama hizi. Anakula yule, anafanya hivi ile. Mwenyezi Mungu anasema jiepusheni na dhana, kwa sababu dhana inaleta dhambi. Kisha akaongeza wala tajassasu, na hii pia imekataza. Wala tajassasu, msipekuane pekuane, msichunguzane. Mshairi mmoja anasema ukiona kuna mtu kuna habari fulani hajakuambia ile habari, fa'lam annahu la yakhusuk, basi tambua hiyo haikuhusu, usitafute undani. Yule bwana vipi, yule mke kamwacha au si haja kuambia na mpo wote, basi hilo alikuhusu, we tulia hapo hapo. Na kusema sana, ulimi una madhambi makubwa matano, miongoni mwayo kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a, inamtosha mtu kupata madhambi mengi kwa kusimulia kila ambacho amekisikia. Hii Hujurati kuna ya ayyuhalladhina amanu nyingine, Mwenyezi Mungu anasema enyi mloamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mmoja wenu akikujieni na habari mbaya, habari chafu, habari ya uzushi, habari ya dhana, habari ya kumchafua fulani, kabla ile habari hujaifanyia kazi, Allah anasema fatabayanu, iweke mkononi kwanza, alafu tafuta uhakika. Mara nyingi ukisikia fulani kafumaniwa, hata na wewe bila kupata uhakika unaenda kwa mwingine kumuuliza, eti haya yanayosemwa kuhusu imamu kafumaniwa, shekhe, ni ya kweli haya? Sasa wewe unasaidia kuzieneza zile habari, kumchafua. Basi ilikuwa vizuri hata ungemfuata mwenyewe, na baadaye atasema mimi sijapata habari, nitamuuliza mwenyewe. Akija ni rafiki yako wa siku nyingi, bwana, umesikia mimi nimechafuliwa, kwa nini usiniulize? Kwa nini ulienda kumwambia yule? Alikuwa nataka nipate uhakika. Sasa ule uhakika unazidi kunichafua. Jambo litatokea msikitini, kila mmoja atalipeleka mpaka mbali, mpaka mtu heshima yake inashuka. Na mara nyingine ni dhana, hakuna ukweli ndani yake. Unamkuta mtu msikitini tena itabidi pale patakuwa ni mtihani, anakuwa mnyonge kwa sababu amechafuliwa kwa hali ya juu. Sahaba mmoja Mtume anamwambia inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah, na haya ni masomo kutoka kwa Mtume. Anaambia wewe una mambo mawili Mwenyezi Mungu anayapenda sana. Yani kana kwamba Mtume anasema Muislamu ambaye hajaingia katika somo hilo, hebu aingie. Ni mambo yapi haya? Alhilmu wal-ana. Hilmu wal-anatu ni upole na umakinifu katika mambo. Ukiwa na sifa mbili hizi, likikujia neno au tendo, Muislamu hulichukui jumla jumla, kwanza unaliweka mikononi, hata kama umechafuliwa wewe unalifanyia uchunguzi, hata kama utatoa maamuzi yatakuwa ni maamuzi yenye busara ya muda mrefu sana. Mtume alimwambia Sayyidina Muadhi, hakuna uchamungu bila kufikiri kabla ya kutenda. Wazungu wasema think before doing. Lazima upate muda wa kufikiri, uyaamue. Hasa mwanaume akili yake jinsi alivyo, akikutwa na lolote kabla hajazungumza, ana nafasi, ana resistance, analiweka mikononi, akalidigest, akaangalia faida zake na hasara zake. Hata akisema anasema kitu ambacho kina faida zile ambazo ni endelevu ndani yake. Dhana Waislamu. Lakini dhana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema vitu vitatu haviepukiki Waislamu, yajibu an tawafuruha, ipo haja tupate kuvitambua vitu vitatu hivi. Vitu vitatu, cha kwanza kisichoepukika Waislamu ni hasad. Hasadi ile ukamwona mtu ana neema fulani au ana kheri fulani, na pengine mmesoma pamoja kidogo, ikaingia ndani ya nafsi ukaumia kidogo, hii inaitwa ni hasadi. Hii inatokea. Sasa Mtume anasema ikikukuta katika nafsi, fala tubghidhuhu, yule mtu aliokuwa na ile neema usimchukie.
Inauma kidogo ndani ya moyo, lakini usimchukie. Anasema hili haliepukiki. Lakini jambo la pili ni ile wanaita farifari. Unaweza ukatoka nyumbani asubuhi ukakutana na mbwa ukasema uko shambani, mimi hata siendi leo, hii ni kisirani kumuona mbwa asubuhi asubuhi. Anasema huu ni wasiwasi wa shetani, upo sana, kwamba leo siku yangu itakuwa mbaya, nimekutana na yule. Au unauza duka, mwanzo kaja kunikopa, basi leo siuzi. Mtume anasema hii yote ni wasiwasi wa shetani, ibatilishe. Lakini jambo la tatu akasema dhanna haiepukiki. Hii tuloambiwa ijtanibu kathiran min adh-dhanni, tujiepushe. Anasema haiepukiki. Ni kweli, ni kweli. Ukarudi nyumbani ghafla ukamkuta mkeo nyumbani hayupo na simu hapokei, inaingia kibinadamu dhana ndani ya nafsi. Sasa Mtume anasema ili usipate dhambi, fala tuhaqiquhu, ile dhana ile wala usihakikishe ile dhana, usihakikishe, iache ibakie kuwa kama dhana tu basi, iache vile vile. Kwa hiyo dhana itakokuja katika ndani ya nafsi, basi hakikisha kabisa, usihakikishe kwamba haya. Kwa hiyo kudhaniana Waislamu, Mtume anasema dhannul mu'minina khaira, Waislamu jinsi walivyo na tabia tulizolelewa nazo, wadhanieni waumini mambo mazuri. Hata ukimuona, japo na wewe muumini usitupe mtihani. Sababu Mtume anasema fattaku mawaqi'u tuhuma, hayo nayo yachukuliwe mara mbili. Jiepushe au ogopa vyanzo vya kutuhumiwa. Mara nyingine unatupa shubaha, Unaonekana guest house, unatoka na mwanamke, hatutosema yule ni dada yako. Unaonekana pengine mfano mzuri, kuna mchango hauonekani, sawa, sijui maneno hayaeleweki sana. Mtume anasema pia na wewe ogopa vyanzo vya kutuhumiwa. Kwa hiyo sehemu yenye shubaha Muislamu haruhusiwi kwanza kukaa ndani yake. Hilo ni jambo la mwanzo. Lakini na sisi itabidi tujitahidi kumdhania vizuri. Bali Mtume akaongeza ili mambo ya dini, kwa sababu nimesema ubinadamu ni kukosea, lazima muelewe Waislamu. Ubinadamu ni kukosea, na kinachotusababisha tukosee zaidi, unajua ni kitu gani? Ufakiri Waislamu. Ufakiri unasababisha mpaka katika dua za Mtume alizokuwa akiziomba, alikuwa akiomba, sikiliza dua ya Mtume: Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika minal faqr wal kufr. Angalia maneno yanavyofanana, faqr, kufr. Najikinga kwako ya Rabbi na ufukara na ukafiri. Ina maana innal faqra yakadu an yakuna kufra, hakika ya ufukara unakaribia mtu awe kafiri. Huu ufukara huu, kwa sababu utamkuta mtu ana maneno asali, amesoma vizuri Qur'an, lakini mara nyingi akaiba hela za msikiti kwa sababu ya ufukara. Innal faqra yahdi ila al-kufr, ufukara unamtoa mtu katika dini mara moja. Kijana mzuri wa Kiislamu Dar es Salaam kule tunaona anaingia kasino, anaenda kucheza kamari, anamweka bondi mkewe, anabeti. Huyo si ndio yule imamu yule? Ufukara huo. Mwanamke mzuri na hijabu zake, wallahi anavua, anamkimbia mumewe, anaenda kufanyiwa uchafu wa uzinifu sababu ya ufukara, anatafuta luqmatul aish, tonge lile. Ufukara. Mpaka mwanazuoni mmoja asema, lau kana alfaqru shakhsan wallahi la aqtulanna. Huu ufukara angekuwa ni mzee fulani anapita mtaani, mimi ningeenda kumchinja shingo yake mara moja, kwa sababu mpaka leo angalia jengo lile pale halikuisha sababu ya ufukara. Misikiti haiishi, ni ufukara. Ufukara ni adui wa hali ya juu sana. Sasa mara nyingine mtu kutokana na ule ufukara akateleza, ni sehemu ya kiubinadamu pia vile vile. Sasa Mtume anasema kwa sababu binadamu wana ubinadamu, wana tabia ya kuteleza, ili tusiwashindwe kuwabeba beba, anasema hivi, a'dhir akhaka ila 70 marra. Pagumu, lakini ndio hivyo, ndio dini inavyotaka kila mmoja asimame katika position yake.
Tumekuamini, tumekupa uongozi, lakini huaminiki, unatutia mashaka. Bado hadithi inatuambia tukudhanie vizuri. Lakini la pili, pengine tunaona wazi wazi umefanya lile kosa, basi Mtume anasema a'dhir akhaka ila 70 marra. Na huu ni uchamungu wa hali ya juu kweli kweli. Bado mpe ndugu yako Muislamu udhuru mara 70. Lazima watu katika mambo ya dini wapeane udhuru. Haya ni mafundisho ya Kiislamu. Inshallah, kosa moja bado si kosa, kosa ni kurudia kosa. Hebu ngoja tumsikilizie tena. Na mara nyingine unakuta tunawalea watu katika dini kwa sampuli hii, kuwasubiria. Utamkuta mzee msikitini kazi yake ni moja tu, hana kazi nyingine. Kazi yake ima atakuwa mwadhini, si huo uadhini afadhali. Kazi yake yeye yuko pale kwenye kona mwaka wa 20. Yeye anasubiria tu kwambia haya mzee Alfani, tia fatha, yeye Al-Fatiha, ndo hapo tu. Na ukimhamisha sehemu yake imshagombana, kama ndo yake hii sehemu. Sasa huyu mzee itakiwa tumlee, tumwachie na ile fatha yake. Wazee wenzio wanacheza karata kule na kamari, wazee wenzio wako baa, wacha sisi kweli. Haya mambo ilikuwa sasa tuachie vijana bwana, wacha tumwachie mzee huyu tumlee. Pengine na hii fatha yake akafa msikitini kwa kumpa udhuru, hata kama anakosea, hebu tumpe udhuru kidogo. Hivi ndo Mtume kasema lazima tupeane udhuru, kila mmoja apewe hadhi yake. Kitu cha mtu ni heshima yake, tumdhanie mazuri, na hafanyi mtu haya ila mwenye uchamungu wa hali ya juu kabisa. Lakini kama haya hayapo, ami najua kuliko yeye, pale nitamtoa tu, hawezi yule, lazima mimi. Na miongoni mwa dalili mbaya ya Muislamu katika alama za kiyama, Mtume anasema sayati zamanun ala ummati min ashrati saa, katika alama za kiyama itafika zama katika ummati wangu, antum sataharusuna ala al-imara wa satakun nadaman yawm al-qiyama. Anasema Mtume, miongoni mwa alama mbaya na dalili za kiyama, watu mtakuwa mnapupa sana ya uongozi. Ukiona watu wanapigana, niwe mimi niwe yule, anasema hii katika dalili ya kiyama, yuto siku ya kiyama. Mmoja kati ya sahaba alikuwa akimsumbua Mtume, ya Rasulullah, unasema nini wewe? Mimi nifanye kiongozi wa kabila langu, mimi niwe shekhe wao. Mtume alimwambia, wanaomba sisi hatuwapi. Watu si wanaona bwana, kama unafaa watakuweka, Kama unafaa watakuweka. Na wewe pia ukiwekwa kiongozi mzuri, Mtume asema ni yule anayewaongoza wenzi wake katika hali wanamridhia. Mkimsikia mtu ni kiongozi, itakiwa asaidiwe, na mkimsikia mtu kiongozi sio bosi wa watu. Na kiongozi bora ni yule anayejua watu wake hivi sasa wanataka nini, na waongozwa bora nao ni wale wanaojua hivi sasa kiongozi wetu anataka nini. Lazima kiongozi aheshimiwe, asaidiwe, na wafuasi wapate heshima yao. Masahaba walikuwa wakijiepusha na vitu vitatu muhimu sana. Kitu cha mwanzo, walikuwa wakijiepusha na mambo ya fatwa haya, kujibu maswali katika dini. Ukijibu ambavyo sivyo, unaweza ukajiweka pahala pabaya. La aibu fi masala, hakuna aibu kusema mimi sijui hayo mambo ulioniuliza, mimi sijui. Lakini leo hili halipo. Mtu atatafuta kamera lake kama hili, atakaa msikiti kama huu, atasema haya sasa niulizeni swali lolote mnalolitaka. Elimu hiyo ya wapi? Ya saa ngapi elimu hiyo? Hata umri wako huoni, mtoto mdogo kabisa tayari. Jambo la pili, na huu walimu huu ndo unaleta matatizo leo katika jamii. Sasa wanazuoni wasema kama umepata elimu, ile elimu yako hukupata faida nayo, basi kuwa mjinga kwako ni bora kuliko hata ulivyosoma. Kwa sababu leo tumekatana mapande kwa sababu ya watu waliosoma. Kila kitu bidaa, haya hayakuwepo na hekima hakuna tena. Talabatul ilmi, hapa kuna tatizo la hali ya juu sana hapa. Mashekhe wa zamani ilikuwa hakusomeshi bure. Nakumbuka Imamu Maliki wakati anapelekewa na kadhi Imamu Shafi. Imamu Shafi miongoni mwa mashekhe wake kasoma kwa Imamu Maliki. Imamu Maliki ni mtu mzima, Imamu Shafi mtoto mdogo kapelekwa.
Hata mwaka anaokufa 150 Abu Hanifa, sawa, ndo mwaka anazaliwa Imamu Shafi. Imamu Shafi ni mdogo, lakini alivyopelekwa kwa kadhi na kadhi kwa Malik, kwa sababu Imamu Shafi alikuwa mzuri wa lugha ya Kiarabu. Mtu mmoja asema, Muhammad Idrisa, wewe kwa elimu uliokuwa nayo ungeweza kujua sheria, sheria ni fiqh, ungekuwa mtu bora sana duniani. Akaambia, ila man taksudu, mimi napenda kujifunza. Sasa nani atanisomesha? Ambia Malik bin Anas, yuko mtoto wa sahaba ni Imamu Malik. Ambia nipeleke. Akaandikiwa barua na kadhi, kisa kirefu. Walivyofika kule kwa Malik, Malik alikasirika yule kadhi, ambia nimekuja, huyu kijana ataka kusoma hadithi. Imamu Malik akija mmoja kukugaweni, muweni, kwa sababu i'tisam, mshikamano ni faradhi. Mkiwa na umoja sadaka zitapatikana, mambo yatakwenda. Mkiwa na hikdi, hata sema fala tanaza'tum, msipende kuzozana, fatufshala qulubakum, mkigombana zile nyoyo zenu zitakufa, wayadhhiba rihakum, na ile nguvu yenu ya pamoja itaondoka. Ukimwona anahamasisha michango kweli, unajua ya madrasa, we utapinga kwa sababu haupendani naye, ile inaenda kuliwa msitoe Waislamu kwa sababu mna chuki baina yenu. Kwa hiyo mkiwa mnaelewana, shikamaneni, mpo katika jambo la faradhi. Na ili muelewane, yapo mambo ya kuvumiliana. Kuna mtu hastahiki, lakini hapo ndo pake, ndo Mungu kampa. Hamkumchagua nyie, taufiki kutoka kwa Allah. Lakini mi hodari kuliko, naam. Nakumbuka Abdallah bin Mas'ud ni msomi kuliko Umar. Kuna masala haina haja ya kuyataja ya kifikhi. Umar akawa anayaeleza kuhusiana na sala. Abdallah bin Mas'ud akamkabili Umar, akamwambia Umar, haya masala hayako hivyo, haya yako 1 2 3 5 5. Hivi ndo tulivyosomeshwa, na huyu ni msomi kuliko Amiri al-Mu'minin Umar. Lakini Umar akifika anasalisha kwa msimamo wake, Abdallah yuko nyuma naye anasali vile anavyosalisha Umar. Watu ambia vipi? Ambia tunaondosha farka, mwachieni. Nakhtalifu ala alfuru la ala aljuzur, kutofautiana katika matawi, vitu vidogo imo, tuvumiliane, hatuwezi kuwa sawa. Sio katika yale mambo ya msingi. Ingekuwa ni mambo ambayo akiyafanya yanatutoa katika Uislamu, basi mimi ningemkhilifu. Lakini mambo yenyewe kunuti, fataha, maulidi, hivi vitu vidogo bwana, wacha mambo yaende bwana. Angalia hekima za sahaba hizi. Kwa hiyo alimtimua asisome kwa sababu elimu ni nuru. Kuna watu wakipata elimu wataharibu, na washaharibu sana, kwa sababu wamepata elimu tu, kwa sababu wamepata elimu tu. Naam. Yuko mzee mbali huko, sisi tulishakwenda sehemu inaitwa Rufiji, tunataka tukafanye dawa. Tulivyoingia msikitini ya wazee walitutoa mbio, akasema huko mna matatizo sana nyie. Matatizo gani? Si wageni. Ambia wenzenu kama nyie walienda wakasoma, walivyokuja kusoma huko, walivyofika hapa wakatuambia shikamoo ni bid'a, Al-Fatiha ni bid'a, sijui subhanallah ni bid'a. Sisi hatutaki mambo kama hayo. Sisi tukaambia si ndio tunayataka hasa mambo kama hayo. Kwa hiyo jambo la mwanzo sahaba walikuwa wakijiepusha nalo ni fatwa, ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini jambo la pili waliokuwa wakijiepusha nalo masahaba, haya mambo ya michango. Ni jihadi kubwa mtu kusimamia amana za Waislamu, na hapa pana jambo kubwa ndani yake. Amiri al-Mu'minin Umar alikuwa ni mwadilifu sana. Siku hiyo anatembelewa ofisini kwake na Ali, anagonga mlango, anaambia Ali, hebu niambie unataka nini huko? Akaambia, si uniache niingie ndani tuzungumze, kwa nini unaniulizia mbali? Ambia, hapa nilipo nimewasha kibatali, haya mafuta yanayowaka ni michango ya Waislamu hii. Sasa kama ni mazungumzo ya mimi na wewe tu, basi nizime, tusitumie mafuta ya Waislamu, hii ni mali ya umma. Lakini kama umekuja na mambo ya dini, basi tuiache itaangalia kitu kidogo kama hiki, watu wanaogopa. Leo msikitini panaandikwa usichaji simu. Hata ukichaji ule umeme si unaondoka? Ni sadaka za Waislamu zile. Sasa sio kuchaji, unapiga pasi kabisa. Usioge msikitini, wewe unakuja na kufua kabisa.
Mali hizi za umma, senti 5 ina balaa kubwa kabisa, lazima uiogope, uwe mwaminifu katika mali za umma. Mtume alimkemea mtu mmoja, alitumwa nje, kama serikali ikimtuma waziri nchi fulani, akaja na zawadi kutoka kwa wafalme wa Kifursi, akasema ya Rasulallah, nimerudi na hizi zawadi. Yule mfalme kasema hizi za nchi, afu hii kanipa mimi, kasema hii yangu. Mtume ambia rudisha hii project hii, usitumie vibaya. Hata ukiwa serikalini, ikitoka ruzuku kutoka nje, unakuta ile ruzuku iliyotoka yako wewe ni kubwa kuliko ya umma, ni makosa. Mtume alimwambia rudisha. Ala jalasta fi baitika, je, ungekaa nyumbani kwako na babako na mamako, hicho ulichopewa ungepata? Si baada ya sisi kukutuma? Sio adabu. Rudisha mali zigawiwe, ziingizwe Baitul Mal. Hivi Mtume alikuwa akitufundisha hivi jinsi ya kuzibeba hizi mali za umma hizi michango. Lakini sehemu ya tatu walikuwa wakiuogopa sana uongozi. Lazima tuwe viongozi, lakini vipi nitasimama sehemu hii? Na wallahi Mtume anasema watu watatu Mwenyezi Mungu atakawakamata mwanzo awaingize motoni kabla ya watu wengine wowote ni watu wa design tatu. Akamtaja Mtume wa mwanzo akasema maskini jeuri. Mtu akiwa maskini akiwa jeuri, katika watu wote ndo atakuwa wa mwanzo kwenda motoni. Na watu huona hii kama ni sifa. Shekhe, mimi ni maskini, lakini maskini jeuri kweli kweli, mimi utakwenda motoni, utakwenda motoni. Mtu wa pili kuingizwa motoni asema ni mzee mzinifu. Yaani wewe mzee, zinaa kwako wewe ni haramu mara nyingi sana kuliko hata ulivyokuwa kijana. Kwa hiyo mzee akiwa na tabia hiyo ndo wa mwanzo kabla ya Firauni. Kisha Mtume akasema na wa mwanzo kuingizwa motoni katika watu watatu, anasema malikun kadhabun, kiongozi lakini muongo, hana haja ya kutudanganya, so si ashatumiliki. Akituambia nitakujengeni barabara, jenga. Kwa nini unaongopa? Hii kesi yake ni kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni kiongozi wa kidunia tu, niambie kiongozi wa kidini atakuwaje? Waislamu, hamjaona bado uongozi utakuwa ni majuto siku ya Kiyama? Kwa hiyo wale ambao ni viongozi tuwaombee dua, tuwadhanie vizuri, tuwape nyudhuru mara 70, wamebeba jambo kubwa, na tuwaheshimu pia, kwa sababu Qur'ani nimesema man yu'azzimu hurumatillah, wanaotukuza vitakatifu vya Mungu. Miongoni mwa fasiri vitakatifu vya Mungu hata watu wenye kusimamia dini, mashehe, walimu na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Ikhwatal iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah. Waislamu wa mji huu wa Kizara, mada hii mtu anaweza akafikiria mbona imekuwa kali. Nilizungumza wiki iliyopita katika Ijumaa kule darsi, halafu tusipekuane, lakini pia mbeleni aya hizo zikaongeza wala yaktabu ba'dukum ba'dha, tusighibiane, pia tusisengenyane. Tusisengenyane, tusiweke dhana mbaya, tusichunguzane, lakini pia tusisengenyane. Nafsi lazima zitadhani tu, kwa sababu hata waja wema wamedhaniwa, tena wamedhaniwa vibaya. Nabii Allahi Musa alidhaniwa mambo mabaya. Huyu Musa wallahi, mpaka walisema Musa kazini. Nabii Allahi Musa anamshipa haya maradhi ya aibu, Mpaka aliomba dua Musa, ya Rabbi kufa alsinati nnasi minni, hembu kila naapiza anayenidhania dhania hivi na kunisema, ya Rabbi, akisema tu mpe ububu hapo hapo, na kuomba ya Rabbi, nachoka, uongozi gani huu? Lakini Mwenyezi Mungu anambia, ya Musa lam attakhidh dhalika li nafsi, mimi mwenyewe nasemwa, usisemwe wewe tena. Ana akhluquhum wa arzuquhum wa yasubunani wa yashtumunani, mimi nawaumba mwenyewe na nawapa riziki na wanantukana na wananidhania sio make. Wapo watu inna rabbi ahanani fama linsani idha mabtalahu rabbuhu, akajaribiwa kisawasawa na Mola wake, fayaqulu rabbi ahanan, dhana mbaya kwa Mungu, suu dhanni. Hayo Mungu anantesa, huyu Mungu atakuwa Waarabu tu na Wahindi namna hii. Huyu Mungu kaniotea kweli kweli, hata mimi nafanyiwa hivyo. Bwana Mtume aliwaita watu ata unasu fil kisma, akampa huyu ngamia 10, huyu 20. Mmoja anamuita mwenzie asema njoo, hadhihi qismatun, huu mgao wa leo, wallahi ma udhila fihi wala btighaa mardatillah, inna Muhammad anna Muhammad laqad wajada ahla. Leo Muhammad kapata ndugu zake wa Maka, si Mkuraishi. Unaona mgao unaenda Maka mwingi mwingi, watu wa Madina hatuna chetu. Sasa nasema huu mgao nafsi haukutarajiwa radhi za Mungu wala hauna uadilifu. Ndo mtume huyo aliotumwa kwa haki, watu wanamfanyia hivyo mtume wa Allah. Mmoja asema wallahi la ukhbiranna rasul, naenda kumwambia mabichi, naenda kukusemea. Kaseme kwa namna hii mtume hana uadilifu huyu kiongozi mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikasirika, aliumia sana bwana mtume, wanadhania hivi ninavyowapenda hivi, mpaka akasema lau salaka nnasu tariqan wa salaqu lansar tariqan ana la salaktu tariqu lansar, mimi watu wangekamata njia ya kwenda hivi, lakini watu wa Madina wangekamata ya kwe mdimu, mimi ningekamata pamoja na watu wa Madina ninavyowapenda, wamenipokea, wameninusuru, lakini miongoni mwao kuna watu wananiambia hivi. Akasema ikiwa mimi sikufanya uadilifu, hata mimi mtume hawakubali uongozi wangu, ni nani atakayefanya uadilifu katika ardhi? Lakini Mungu amrehemu kaka yangu Nabii Musa, laqad udhiya mithla hadha fasabara, aliudhiwa sana. Uongozi una maudhi kuliko hivi, lakini akawa na subra ya hali ya juu sana. Maimamu Dar es Salaam wana mitihani mingi sana, waombeni hawa mabwana sana, Shekhe Suleiman, Shekhe Suleimani na wengine. Hawa wazee wana fadhila, hata kama tunawatupa, lakini nikuambieni ule ukweli wa mambo. Maanake tunakumbuka wote kina Shekhe Waziri, kina Kifungiwe, hawa wote wamesapoti kuwepo yule Shekhe Bakari Sifa. Maanake sisi leo elimu yetu inajulikana dunia mzima, na hata haya ninayoyasema yatakwenda mbali. Nakumbuka, na Mungu ni shahidi, nipo mahakama ya Bwana Mtume Muhammad. Shekhe Suleimani kila siku akisimama hapa anakumbushia michango ya mwalimu, michango ya mwalimu. Na hawa wazee, yule mwalimu amempa mashamba kila upande alime alime, hata ule mshahara usingemtosheleza, lakini bado wanahamasisha, wanachangisha, wanampenda mwalimu. Basi yule bwana imekuwa sababu kustahamili. Sisi tumesoma, Allah asema wala tansau alfadla bainakum, msiwe kama wanyama, msisahau fadhila. Sasa sisi ipo haja kuwakumbuka hawa wazee. Wala hatuna elimu za zaharau kwamba hawa sasa watoke, tumekuja wenyewe. Haya mambo hayapo, haya mambo hayapo, hayapo kabisa. Hata mashehe wenyewe kule huhusia, nendeni kwa wazee kule, kakaeni nao kwa vizuri, mkipewa jukumu wakiwa na watoto wetu wanaweza. Si hivi tunapewa hapa, tunatoa hutuba, tupo nyumbani hapa hapa. Nilikuwa nikimwambia mmoja, hii ndio sehemu ya mwanzo mimi kutoa hutuba ya Ijumaa. Mkipewa jukumu semeni alhamdulillah, msiwapande vichwani. Wakikutumeni wasaidieni, usilalamike hata khitma hawanipi mimi nisome. Hawa wazee vipi hawa, hawajui elimu yangu? Wao wana elimu kuliko wewe, kwa sababu wamekutengenezea njia ya kupata hiyo elimu, na huu ni ukweli usiopingika. Sasa kule Dar es Salaam tabia, mazungumzo yakiwa mazuri hayapelekwi nyumbani.
Ukiona kitu kimepelekwa nyumbani cha msikiti, ugomvi wa msikiti tena kapigwa imamu hapo, haraka sana suna hiyo itatekelezwa. Leo mke wangu wewe huswali tu kwa wanaume, imamu hii kilemba kule, wallahi watu wanapiga, amepigwa imamu, basi haraka haraka. Unaona faida gani? Mwenyezi Mungu aongezee umri wao na awalipe jazao ya kheri, na mtusamee sana vijana tunapokukoseeni, lakini Mwenyezi Mungu akupeni subra ya hali ya juu, endeleeni kushikilia na msisuse, ili mfie hapa hapa msikitini. Msisuse, mkisusa hujamsusia sijui Ustadhi Abdu, sijui Ustadhi Abdi Hanafi, umemsusia Mtume Muhammad sallallahu. Hapa ndo pakufia wazee wangu, na mtalipwa kwa nia yenu. Sababu kwa mfano kama mimi dawa ninazozifanya zinavyosafiri, basi kila neno moja ndani yake mna ujira wenu wa hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu atukubali inshallah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asli al-arik amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab ولا جميع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهر الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.